Nikianza, Mr. Speaker, kuna wimbo tumesikiza mpaka imetoka fashion, ati kila siku tunaenda State House. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hizo siku 13 ingekuwa ni sawa, Mr. Speaker, kama kinara wa ODM Right Honorable Raila Amolo Odinga angesema ni kesho ama ni leo. So hiyo mnajaribu kutuweka ati siku 14, hizo ni zile siku zenye hazitafika tena. Zikifika siku 14 tusikie mwezi mzima, mwezi mzima ikikuja tena tusikie mwaka. Hii State House mtaishi kwenda miaka mpaka miaka 5 iishe. Mr. Speaker, nikikuja kwa maneno ya affordable housing. Mr. Speaker, ukiangalia tumejaribu industries na kuna affordable housing. Hii affordable housing, Mr. Speaker, ilikuwa kwa big four agenda ya 2013 na 2017, lakini sasa ikakuwa haikutimizwa na ile serikali yenye imekuwa sasa. Mr. William Ruto, kwa sababu ile ni agenda walikuwa wamepanga, ile ni agenda ambao walikuanga pamoja, ikakuja next term siasa ikaingia mingi, hawakutimiza hata. Sasa bwana Ruto, shida ya Ruto kutimiza the big four agenda, shida ya Ruto kutengeneza the affordable housing. Those affordable housing zinakuanga mpaka kwa nchi zingine, ziko mpaka everywhere. Sasa hii si kitu ya kutilia siasa, hii si mambo ya kuwa kila siku we are politicizing every development. Na tukiendelea kupoliticize every development, I am telling you we will fail. We will never develop economically, we will never develop politically, and we will never develop socially. So haina haja kila siku tunakuja hapa, chenye tunaweza simama nacho ni kufanya tu siasa ya maendeleo. Sasa hili ni mambo yenye inafanyika. We are not supposed to criticize. Actually, we are supposed to appreciate. Na kwa hiyo mimi napongeza Dr. William Samoei Ruto kwa sababu ya kuendeleza hiyo mpango ya affordable housing. Mr. Speaker, nikienda kwa hiyo mada ingine yenye inasema
Nikusomee?
Nisomee.
Sawa. Affordable housing. Gani hujasema?
Endelea.
Raila Odinga. Government.
Okay. Mr. Speaker, Mr.
Amebeba zile vitu.
Speaker, Mr. Speaker, ile maneno ya Mudavadi. Unajua, to be honest, Mudavadi, Wycliffe Musalia Mudavadi kwa round hii alilenga sawa. Kwa round hii alisema hatachoreshwa giza tena. Today he is the prime CS in this country. Hii nafasi yake inaweza mpea umaarufu kivyake, inaweza mpea umaarufu kwa nchi mzima, kwa sababu Musalia Mudavadi sasa hivi anatumwa nje ya nchi kwenda kuzungumza mambo ya wananchi wa Kenya. Yeye ni mtu sasa anasimama kama national leader ambayo kama hata angekuwa hiyo side nyingine ya Azimio, sasa hivi angekuwa kwa baridi. Sasa hivi hakuna hata siasa angekuwa amepata. So Musalia Mudavadi hata kuna dream, ako na future ya 2032, labda anaweza kuwa the president of the Republic of Kenya. Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, nikimalizia.
One hour, one hour. Very one hour, yeah.
Mr. Speaker, nikimalizia.
Usimalize.
Kuna maneno ya Deputy President Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, kwa kweli zile mada zote zimekuwa hapa criticizing the deputy president imekuwa tu ni chuki ya Wakikuyu. Mpaka serikali hii unaweza ambiwa ni ya Wakikuyu kwa sababu kila mtu akisimama hapa wanasema Wakikuyu, watu wa Mount Kenya, watu wa Central Kenya. Serikali si ya watu wa Central Kenya, serikali ni ya kila mtu. Na ile maneno Rigathi Gachagua alisema, Rigathi Gachagua alisema si kwa wananchi. Wakati alizungumzia nchi kama kampuni, hakuzungumzia kwa wananchi, alizungumzia kwa viongozi wale wa Azimio ambao wanataka kwenda kubenefit kwa serikali yenye wakuvuna, kwa sababu kwa Mkenya, kila Mkenya anatoa tax, kila Mkenya analipa. Mr. Speaker,
Sasa hao wakubwa si wa Kenya.
Wewe acha uguru. Wewe uko ndani na unaguru.
Okay, point of order, Mr. Speaker.
Ah, wait a minute. Hebu endelea kwanza.
Mr. Speaker, hakuzungumzia maneno ya mwananchi wa kawaida kama sisi. Yeye alienda pale kuzungumzia wale viongozi ambao wanapanga njama ati wanataka vyeo kwa serikali ambazo hawakutafutia. Na nikwambia Mr. Speaker, hii serikali Nilisikia wengine wakizungumzia ati ni ya watu wa Central Kenya na Rift Valley. Ningetaka kuuliza, Okoth Obado ni mtu wa Central Kenya? Kidero ni mtu wa Central Kenya? Ni mtu wa Central Kenya? Okoth Obado amepewa CAS Defense, CAS Defense. Okoth Obado si mtu wa Central Kenya. Akina Omanga ni watu wa Central Kenya. So ningetaka nikwambie, ningetaka niwaambie my friends
Ni watu wa Central eh.
Hebu tulia.
kwamba
Wewe my friend eh? Na kukuwa na order bana. Wacha kukua kama goon. Ama wewe ni goon. Tulia bana. Endelea, endelea, endelea.
Hao Wajaluo hao.
Tulia tu wewe bobosh. Achana na sawa, tulia. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Endelea, endelea.
Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, ningetaka niseme hivi.
Tulia, tulia. Mimi speaker, mimi napeana direction. Endelea.
Thank you very much. Nikimalizia, Deputy President Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president kwa sasa, nataka niwaambie hivi, yeye ako na mpango mzuri kwa Kenya. Yeye hakuna nchi anataka kugawanya kwa Wakikuyu wala Wajaluo. Wale watu ambao wanataka kuleta ukabila ni viongozi kadhaa ambao wanataka vyeo kwa zile vitu hawaku participate. Asanteni sana.
Haya, asante sana.
Ni sawa. Kuja nikuonyeshe kura yangu my friend.
Ah, tabonyite mwenye.